Ah. Yaani brother umeamua kunifukuza kabisa mwanangu. Ah. Yaani mpaka siamini yani. Ah, kisa umepata mjengo mkali siku hizi. Hata kama tulikukosea ila sio hivyo. Kwa hiyo kunifukuza mdogo wako, mimi bado mdogo wako brother. Ah. Huku mjini brother, sipajui kokote brother. Nataka niende majalalani brother. Nisaidie basi hata kama mdogo wako kama umenifukuza basi naomba hata unipe kazi ya kufagia fagia hapa nje nini, nipate hata kitu chochote kitu, siwezi kwenda kwenye majalala brother. Alafu brother anaonekana na mjengo mkali, mimi nikaonekana kwenye majalala kule na mjengo wa brother mwanangu.
Baba, kwani baba umenitoa kafara mimi? Kwa nini baba umenitoa kafara? Baba, kwa nini umenitoa mimi kafara? Baba, kwa nini baba? Mimi baba, kwa nini baba utoe mimi kafara baba, kwa nini? We mtoto unioni au? Binadamu nyie mna nini unioni au we mtoto vipi wewe?
Leo mbona umeamua kunikimbiza hivi?
Mimi si mchaka mchaka zile za shule.
Za shule? Kwani mwalimu wako alikuwa nani shule?
Hapo kwenye mwalimu.
Eh,
Mwalimu sijui nani.
Ushasawa hadi mwalimu.
Eh, alikuwa ananipiga sana.
Wengi wanasema kwamba mapenzi hayanaga usaliti. Hivi kweli kwa jinsi ulivyo mzuri unaweza kunisaliti mimi?
Mimi hapa siwezi.
Yaani una uhakika?
Eh.
Hivi kusema kitu cha kwanza tufanye maishani mimi na wewe, kitu gani unachoweza kuchagua tukifanye?
Mimi nachagua tukae hivi hivi.
Yaani tukae hivi hivi kama mazezeta.
Hata mazezeta gani?
Eh?
Ndio hivyo unavyo vyote, hata gari utapata. Sijali.
Aise. Ah, okay. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Chalido.
Yes.
Nakuagiza kwenda Marekani. Sio tipu ya kwanza umeenda Marekani na umefanya biashara na mimi kwa muda mrefu. Na mimi nipo siku nitakuja kufanya kitu kizito sana juu yako.
Kuhusu hilo bosi, sina wasiwasi. Ndio maana kwa muda unaonihitaji huwa natokea kwa muda. Sina wasiwasi na hilo bosi. Yeah.
Kwa makini. Tunaenda.
Mimi nipo take care.
Nilisha kuelekeza mambo mengi sana. Hii supermarket nimeifungua kwa maficho sana. Tazame ndichi basi uchukue kile ambacho nakihitaji. Okay. Sasa Chalido, hapa chukua kila kitu ambacho kinastahili kichukue.
Sina wasiwasi, naondoa wasiwasi nawe kwenye hilo.
Hapa nitachukua kila kinachostahili.
Sasa Chalido, jitahidi sana unapofika Marekani, kuna vijana ambao wapo kwa niaba ya upelelezi. Sawa, serikali tumeishika hivi, ila Marekani kuna vijana wanatumika kama tunavyotumika sisi. Maisha yanahitaji hasira. Hivyo hakikisha na begi unazozichukua ziwe zile za kifahari, begi ambazo kila mtu anayoiona ile begi si rahisi kuikagua.
Kuna kikao na kiongozi mmoja General Joseph, na kuna kazi kubwa sana inabidi tukaifanye. Unajua sasa hivi vifo vimekuwa vingi sana katika nchi yetu Tanzania kwa ajili ya haya mambo yanayotokea. Yeah, ndiyo mama, hata usijali, tutakuja. Yaani vifo vingi tunakuta binadamu washauriwa, viungo viko tofauti, vichwa vimewekwa kule, mwili. Unajua mama, ndio maana mimi nikakwambia hivi, mambo yakiwa sawa basi tutakuja mama. Okay, niamini mama.
Unajua kwa nini nimekuleta hapa? Unaiona hiyo ghorofa? Hii ghorofa nimeijenga kwa sababu ya biashara zangu. Hivyo napokuambia inatakiwa usikilize kile ninachokizungumza. Yaani hapa ni sehemu ambayo biashara zangu zinafikia kutoka Marekani. Sasa napokuwa nakuagiza, ukisikia nimekwambia nenda kanichukue mzigo wangu, utakuwa unakuja kuchukua mzigo wangu hapa. Sawa. Huyo mtu analetea mzigo kutoka Marekani. Hivyo kuwa makini pale napokuagiza mzigo wangu.
Mdogo wangu, mimi nataka kuwa mwanajeshi na nasoma kwa ndoto zenu nizitimize. Je, mdogo wangu unataka kuwa nani?
Mwanasheria.
Unaweza?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Mwanasheria ni mgumu na unatesa watu. Unaweza kukuta mtu ameuawa, watu wanataka kujua mtu anauawa na ana uhakika, lakini wewe mwanasheria unatakiwa upambane useme ajabu kwa kile kitendo. Unaweza?
Ndio, niko sahihi kwa hilo.
Basi hamna shida, nakuamini.
Sawa. Oh, umeshindaje mpenzi wangu? Alo, umeshindaje mpenzi wangu? Nimekumisi. Vipi hali ya hewa ya huko? Ah, jamani, nakumisi sana mpenzi wangu. Asante jamani, mwenzako hapa ndo natoka naelekea ofisini. Haya, ukitoka kazini nipigie mpenzi wangu. Haya, mwah. Bye.
Wewe si mwanasheria?
Ndiyo.
Niambie siku hii kesi utaitatuaje? Yaani na mume wangu hataki kumlea mtoto na amemkataa kabisa akiwa mdogo. Nimemlea mpaka amekuwa sasa hivi hapa, anakuja kusema ni nani anamtaka mtoto. Which mtoto? Mtoto huu alimkataa, alimtelekeza, hakuwa baba, alikuwa baba jina, lakini sio bora baba. Unafanyaje?
Kulingana na makosa aliyofanya mume wako. Option A, umsamehe. Option B.
Option B.
What is option B? Alimkataa mtoto, alisema mtoto sio wa kwake, akaenda huko akakataa. Sasa hivi mtoto amekuwa ndo anarudi. Siwezi msamehe. Sema kingine. No, nothing. Siwezi kumsamehe hata iweje, hata dunia iame, siwezi kumsamehe.
Kwa mfungwa namba 38, kaa chini.
Haya, mdogo wangu na wewe.
Hello. Ah, samahani kama sitokupotezea muda, ila nilikuwa na shida na wewe, tuzungumze japo dakika 5 tu.
Ongea, maana sina muda.
Okay, nashukuru. Kwanza kabisa, unajua wewe ni mwanamke ambaye uko soft sana, umependeza, of course nakuona, ila unajua nini, yaani nilivyokuona unatokea kule mpaka unafika
Ongea pointi ya msingi babu. Nawahi kazini. Sitoshe mimi mke wa mtu kunisimamisha hivi barabarani sio fair.
ikawa umeolewa, lakini pia na mimi nikapata nafasi kwako. Unajua wewe ni mwanamke ambaye unastahili kufanyiwa vitu vikubwa
Vitu vikubwa gani yani wa kunifanyia wewe hivyo vitu kuliko mimi mpenzi wangu anavyonifanyia. Hivi wewe unajisikia unachokiongea wewe?
hivi. Yeah, of course najisikia. Ningekuwa sijisikii nisingekwambia. Ha? Hivi unajua hizi bahati huwa hazitokeagi mara mbili. Ni sio mbaya, nahitaji tu nikufahamu kingine tu basi, mimi nitafurahi.
Mimi naitwa mke wa mtu. Wewe. Eh bwana sikia. Muda mwingine ukiwa una jambo la msingi la kuongea na mimi, naomba usinisimamishe.
Yeah, mimi nahitaji wewe mpenzi wangu.
Sikiza nikwambie. Siku nyingine ukiona hii sura hii, usije ukarudia kujisimamisha. Eti una vingi vya kutengeneza. Hivi unajiona wewe?
Kwa habari yako kwisha. Mimi na hela nyingi mpaka zina elections. Sasa
Yaani unafanya vizuri mdogo wangu, kwa sheria unaweza. Yaani unatoboa mdogo wangu.
Kweli?
dada zetu jamani.
Sogea.
Shida kwa gani? Jamani wazima.
Wazima kama unavyotuona.
Sister, mbona hujachangamka? Changamka bwana, mtoto mzuri kama wewe unaanzaje kuwa mnyonge hivyo? Eh? Ah, unajua nyinyi kwanza kwa jinsi mlivyopendeza mnastahili vitu vizuri, na pia mnastahiki pongezi kubwa, kwa sababu sijawahi kuona before wazuri kama nyinyi. Anyway, unajua hizi kwa umakini, sawa. Mimi ni hivi karibuni nitarudi tena kwa Marekani, ila kama kuna yoyote yule mwenye uhitaji, kwa nilikuwa nahitaji kwanza mtu ambaye nitaandamana naye kwenda Marekani.
Hatuna uhitaji wowote kaka.
Hauhitaji vitu vizuri?
Unatupotezea kazi yetu, yaani unatupotezea muda wetu hapa tulipo.
Okay, okay, samahani kama napotezeni muda, lakini kwani wewe
Hatuhitaji. Mdogo wangu unahitaji?
Hapana, alafu muda ushaisha.
pia nilikuwa nahitaji niwainue Watanzania wenzangu kuliko nikachukua watu wa kule ambao nimewakuta kule kule ni kwao. Ni bora niwainue Watanzania wenzangu eh? Kampuni ipo kule, twendeni tukaoneshe Umoja kwamba na sisi.